Unakuja kunishika hapa ni aje? Lugha nini? Hapo nitakuja nikupige lihedi limoja wewe fala wewe. Niachie basi, niachie.
Habari?
Nzuri.
Salama.
Salama karibu.
Yaani kwanza ulivyonipita pale nikajua labda una safari zako unaenda, kumbe unakuja kukaa.
Mm.
Ah, samahani lakini mimi nimeona nije nikupe kampani hapa kidogo na story. Maana unajua mtoto usuli kukaa peke yako kama hivyo wala sio vizuri.
Sawa, hamna shida.
Asante. Lakini ulipi wapi? Hello. Yaani mtoto kubuluka usuli. Miona.
Asante.
Yaani mimi mwenzako mpaka sasa hivi hapa nipijiuliza kwamba wewe mwanadamu au nani?
Hmm. Kwa hiyo mimi unanionaje jini?
Yaani namaanisha kwamba yani jinsi ulipika wepo unaweza kusema mtoto misuso, yani malaika, ndio nichimaanisha. Mielewa.
Hmm.
Sasa sikiliza kwanza. Ili mimi niamini kama wewe kweli mwanadamu. Nipe mkono.
Kwa hiyo niamini kama mimi bwana binadamu.
Yaani unajua kwanza mwanadamu damu hii nipe sunguluka kwenye mwili hii. Maana yake mwili huu unakuwa. Sasa hebu kwanza nipe mkono ili niamini kama wewe kweli. Kidogo tu. Alo, kweli mwanadamu. Mimi naitwa Pakacha, sijui mwenzangu
Naitwa Hawa.
naitwa Hawa. Jina shughuli kama wewe mwenyewe jinsi ulipika wewe. Maana rangi hii, sijui rangi hii kwako au rangi hii umedownload kwenye mtandao. Tulipika saliwa nayo rangi.
Tatizo na maneno mengi sana. Ni ya kwangu hii.
So, vipi una mtu?
Mtu nini?
Yaani nichima.
Wewe. Ni gani cha langu mbona? Wewe mama la mama ni aje? Mbona mnashikana shikana mamkono hapa kizembe ni aje? Afa mama la mama nilikwambiaje wewe? Pita hivi. Umejitutu dingi, umejitutu bazuri dingi. Yaani yenyewe leo noma space yangu dingi, umejitutu bazuri wewe fala wewe.
Sasa wewe ulipokuja kwa wapi? Kwanza kuna sala soko chukuliwa. Gani jomba?
Alafu wewe fala wewe, sogea huko utakuja nikuwashe kitu kimoja hapo ukasikia harufu ya stone tangawizi fala mmoja kiramba safu wewe dingi wewe. Wewe dingi unakuja kucheka cheka mamazi za watu unazijua zimetoka wapi dingi? Unagonga na wewe dingi. Yo, sogea kwanza huko dingi.
Subiri, subiri basi kwanza.
Nisogee wapi? Unataka kuniambia kitu gani? Bonga basi.
Salau sasa ulegeza kwanza.
Acha langu nakuja. Wewe sogea basi huko. Washe wewe fala mmoko. Kwa hiyo dingi unakuja kamatia tu mamazo hapa marodi ni aje.
Kwani hapa kuna kitu gani tufika tuongea kibaya njomba?
Sasa ulikuwa umemshikilia mkono na mjua wewe. Wewe unakuja kunishika hapa ni aje? Lugha nini? Hapo nitakuja nikupige lihedi limoja wewe fala wewe. Niachie basi, niachie. Wewe dingi wewe. Dingi sikiliza dingi.
Watamkuta mtoto wake bwana.
Dingi sikiliza. Unaona vitu hapo nyeupe ni aje vitu viro nakuja kudandia dandia. Fala mwangalie kipara yake kaa sura.
Watu bwana.
Nitakuja nikupige makiki. Kuwache nikuzime fala wewe. Nitakupiga mayoko.
Basi muache tuondoke.
Nitakupiga mawashi fala wewe.
Basi jomba, basi. Samahani.
Wewe nini unamtetea tetea nini? Nitakuja nikupige lihedi uzime hapo.
Bwana mwache bwana wewe tuondoke.
Wewe kipara kama sura ukija kiona hii mama hii.
Tuondoke.
Wewe vunga basi nibonge na nitakuja nikuchachue. Wacha niwe kipara ukija kukutana na manzi kama wewe wako mguse tena fala moko.
Angalia mpaka unachukua simu yako. Tuondoke bwana. Kwani wewe unafikiri bwana alikuwa anaongea kati alikuwa amenipa mkono tuko naongea maneno ya kawaida.
Kipara kama sura. Sasa naona shikana shikana mkono wa nini? Nitakuja nikuwashe fala wewe.
Wakoje twende.
Alafu na wewe usije
Kwanza tuko tunaongea pale. Kwa hiyo
Watoto wawili kwa
Mimi niko hapo kwenye sitimu hapa, utikipi tokea mbele hapo utaona sitimu hapo, njoo hapo kwenye kibarasa nilipika wepo hapo.
Mwanangu si ndio huyo nilompiga pale mayai.
Ndio miaka nyaga.
Nasema mimi huyu jamaa nilimwishia muda ule pale nikampiga mamtamo pale.
Sasa tafanya na kushaharibu. Nitaongea naye vizuri kwa.
Kuna jao kinyama, unajua nimemwoshea kinyama ujue.
Sasa na wewe uko na haraka haraka sana, ndio unapenda kumana kuna nini?
Hebu njoo.
Ile kumwoshea.
Hapo ndio
Ile vita vilivyo kumwoshea kidogo bana.
Basi kwanza mimi mtoto wa kiume si nimekuita hapa, mtoto wa kiume nimepata.
Ndio hivyo dingi nimekamu. Wewe dingi ni wewe basi.
Wewe njoo, nilikuwa naongea na wewe kwenye simu. Njoo wewe.
Eh, ndio mimi.
Njoo wewe ni mtu nilikawa namsubiri hapa muda wote, nimekaa hapa namsubiri mtu. Njoo wewe ngeni wangu. Wewe si njoo ulika nikogo la ntama hapa sasa hivi. Ulipeleka nikuta nimekaa na mtoto wa kike.
Dingi hiyo bahati mbaya tu dingi imetokea, ni aje tusameheane, ni aje hivyo. Tuangalie mafeke chengine.
Halo wewe njomba kweli. Yaani wewe kweli. Wewe unaweza kuwa mtu wewe unajua. Wewe ulipika toka umenikuta mimi nimekaa na mtoto wa kike hapa. Mambo tuliyoongea wala sio mambo kusema kwamba mambo mabaya. Hebu acha gogo kwanza. Wacha. Salawili wacha.
Sasa dingi sina kufuta futa ni aje hapo.
Ufute nini hapa? Wewe umeona salawili chafu? Wewe unaona salawili chafu? Eh?
Sema lakini dingi hapo nilipokukata yenyewe mtama ni aje msalala yenyewe sikupiga kidogo tu nimekulocha dingi. Nimekulocha tu kidogo.
Yaani njomba kweli wewe kweli. Yaani wewe ndiye. Kwanza wewe unipe onekana maisha yako yenyewe yanaonekana maisha magumu. Eh? Unakuja unakuta mtu ametulia. Tuli unaanza kumkongola mtu mitama hapa. Mtu mwenyewe unaonekana una shida hapo ulipika wewe. Mimi nimekaa hapa muda wote na kusubiri, najua nasubiri mtu wa maana. Mtu alikawa na akili zake. Kumbe nkubavu mmoja.
Dingi mimi ninao akili.
Sasa wewe na mimi nani nsamba sasa? Haya, ongea wewe mwenyewe hapa. Wewe na mimi hapa alika wepo nsamba. Anionekana nsamba hapa nani?
Sema dingi na wewe rafiki yako yenyewe ni ya kishamba. Wewe si wale unasema salawili. Sema tu hiyo ni aje hapo ulistaa chini hapo imekuokoa. Mimi sina namteli ni ukweli, sasa nataka nimchane. Namteli ni ukweli.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mambo ya salawili, mambo ya usamba, mambo ya lugha nikiongea hayana msaada. Wewe simama hapa kwanza, mimi nataka kongole ntama hapa ili mambo mengine.
Sasa dingi uje unipige hapo mamtama mbele ya maza hapa sifepea dingi.
Wewe ulipeka ni kongo la ntama hapa, huyu alikawa yupo. Eh? Wewe soma ni kongo la ntama mbele ya mwanamke wako. Au alikawa nani? Abongena nani? Eh?
Sasa sikiliza baba nikwambie. Sisi hapa tulikuwa tunakutafuta wewe, ila Chuga hajajua kama wewe ndio tuliokutafuta. Kwa hiyo akafikiria mtu mwingine tofauti na wewe. Ndio maana alikuja, alikuwa na hasira sana. Alafu sitoshi Chuga mimi anampenda sana. Ndio maana aliponiona akanionea wivu.
Wewe sikiliza niwaambie kitu. Nyinyi sifikiri mimi ni fair. Nyinyi nilipika toka huko. Mkakati huu mmeupanga huko. Unitangulize mtoto wa kike kae hapa, wewe uje hapa uje kunikongola mitama. Sasa bwana wewe, tumali ile mambo hapa. Simama hapa nikukongola mitama hapa. Wale mambo yaliko.
Dingi mimi naomba unisamehe tu yaishe bana. Kama mateli hapo alipokuteli, Mungu wetu tufanyane mavitu za fezea. Ile imetokea tu nimeteleza kidogo ni aje. Mbona ni vitu vya kubonga tu vinaeleweka dingi.
Tusamehe. Yaani sio kama alikuwa anajua, kusema kweli alikuwa hajui. Sio kama namtetea ila ukweli ndio.
Huyu mwanamke wako.
Sasa mwanamke wangu huyu ndo wife material hapo home ni aje ndo nimeweka ndinda hii dingi.
Sasa sikiliza. Hapa mimi siwezi kuongea lolote hapa. Mkakati wa simu wote Nitakuandikia kwenye simu alafu mimi wewe simu yako iko wapi?
Aking'ora yangu hii hapa ni aje kwenye hiki kimfuko ni aje.
Anna WhatsApp. Wewe andika namba yako hapo ya WhatsApp.
Sasa dinki. Dinki ng'ora si hii hapa dinki, unaweza toka chukua manamba yangu si unayo dinki.
Namba ya kwako wewe ninayo, lakini sasa mimi kuna mambo nikitaka nitume humu ya WhatsApp, wewe una simu ya WhatsApp. Kwani wewe hutaki kazi?
Sasa nataka sasa hizo manamba zinaingiliaje dinki? Sasa hizi namba za wife utamchekije wife wakati mimi ndo nakuja kupiga hilo lijobu dinki?
Yaani wewe sijui umetoka mkoa gani? Nasema hapa kitu kilichotakiwa WhatsApp, wewe una simu ya WhatsApp? Eh?
Simu hii hapa ndo tunatumia wote. Ina maana mimi simu zote nipo naye, ina maana
Basi sawa. Andika namba. Andika namba.
Sasa Fadhili.
Andika namba yako. Mambo yote nitatuma kwenye simu. Kilipu sote mimi natuma. Sawa?
Wewe kama hujatuma kwanza unipigie mimi ng'ora kwanza.
Hamna shida.
Lakini huyu usiwe naye hofu. Yaani huyu anafanya kazi vizuri tu. Yaani ukiwa naye utaenjoy.
Mambo yamemalizika. Lakini siku nyingine uwe na simu, sawa?
Sasa dinki mbona kama umekwarua hiyo namba ndo nasepa dinki.
Sawa, tumekuelewa.
Mimi nataka nitume clip humu kwenye WhatsApp. Umeona?
Kila kitu tutakiona.
Sasa nimwache nini bwana, naona kujaje kutoa manamba sasa. Kwanza ile namba umempa ya ukweli. Sina bonga na wewe, ile namba umempa ya ukweli wewe.
Kachugo sana ningenipa namba yake nataka namba ya WhatsApp. Wakati na wewe simu ya WhatsApp huna.
Sasa unakujaje kumpa namba wala wewe unakuja kuletea malinjilinji za ajabu, mimi nawajua machadini wauni kinyama. Sasa kudinya sasa.
Wewe kama
Nikutulie nini ule atakuacha kudinya nini wewe pala? No hela ujue. Hela ni uma kinyama.
sasa nafikiri mimi nitakuacha tu. Wewe kweli.
Wewe mke wangu tatizo unapenda hela bana.
Ondoke bwana.
Shika kwanza simu yako.
Sio hela kwani anataka hela basi na basi na kwani ukiwa sawa unafikiri kwa star utanijua wewe?
Wewe nenda nyumbani kwa mimi napita zangu.
Tuondoke bwana.
Mimi siondoki na wewe bana. Wewe unakuja kuniongea manamba tu kifala.
Kwa nini kasirika? Basi mimi natoka naye.